Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni Ijumaa ya Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Konradi wa Palizamu, mtawa Mfransiskani. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Siku zile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife alikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, huu nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate, akawapa na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tujiulize, je, tunamtambua Yesu anapojidhihirisha katika maisha yetu? Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo leo hii anajidhihirisha tena kwa mara ya tatu mbele ya wanafunzi wake. Yesu anajidhihirisha leo, anajitambulisha kwa wanafunzi wake waliokuwa katika kuvua samaki, na anawasaidia kupata samaki wengi, maana hawakuwa na samaki, maana hawakupata chochote. Yesu amewatembelea kwenye shida zao na kazi zao. Katika shughuli zao walikuwa wanajitahidi kuvua samaki bila kupata mafanikio. Lakini pale wanapomfuata ushauri wa Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kujidhihirisha kwao, wanaweza kupata samaki wengi na wa kutosha. Hii ni dhahiri kwamba tunapokubali Bwana wetu Yesu Kristo kujidhihirisha katika maisha yetu, tunaweza kupata mafanikio mengi na makubwa kama walivyopata wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wetu tunakuwa kama wanafunzi wa Yesu, kwamba kumtambua pale anapojidhihirisha katika maisha yetu kama Wakristo wafuasi wake inakuwa ni ngumu. Yesu anadhihirisha kila mara katika maisha yetu, lakini kwa sababu ya upofu wetu, kwa sababu ya ukiziwi wetu, tumeshindwa kumtambua Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo tumeshindwa kupata baraka na kufata maongozi ya Kristo yanayotuelekeza sisi kuweza kupata mafanikio kama alivyofanya kwa wanafunzi wake. Kumbe tunaalikwa kuyasoma maandiko matakatifu, tunaalikwa kuyasikiliza maandiko matakatifu, tunaalikwa kuyaishi maandiko matakatifu. Huko ndiko kukubali kujidhihirisha kwa Kristo, lakini pia huko ndiko kukubali kwetu sisi kuongozwa na Kristo na kufata masharti yake. Alipowaambia wanafunzi wake watupe jarife baharini, walikubali na walipata samaki wengi. Je, sisi tunamsikiliza Yesu anapojidhihirisha katika maisha yetu? Wengi tunalalamika hatupate mafanikio. Sio kwamba tupate mafanikio, ni kwa sababu ya kuto kumsikiliza Kristo, kwa sababu ya kushindwa kumfuata yale ambayo Kristo anatualika sisi tufanye. Mafanikio siku zote yapo. Kama wanafunzi wa Yesu walipokosa samaki na Yesu anawapa samaki, hivyo na sisi anaweza kutupa samaki, yaani mahitaji yetu, shida zetu, maombi yetu, shughuli zetu, biashara zetu, kazi zetu, na yote tunayofanya yakawa na mafanikio. Je, TUNAMTAMBUA Yesu anapojidhihirisha katika maisha yetu? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo ziende kwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.